Tumeona ubaya ubwela unaendelea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa bila mashabiki wa Simba mkikusanyika pale Mwembe Yanga. Simba inaibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Constantine. Mchezo umeuonaje na Simba hii unaionaje?
Kwanza nasema nashukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru Simba wote wachezaji kwa ujumla na mashabiki ambao wapo Mwembe Yanga, fans wote, benchi la ufundi kwa ujumla. Ni jambo zuri, ni jambo jema, ni jambo ambalo tulikuwa tunataka msimu huu tupate ushindi game ya leo ili tuanzie away. Unajua mashindano ni magumu sana. Kama robo finali mnaanzia away, ina maana kidogo mna advantage ya kwenda finali. Mkitoka away mkija kwenu, ina maana mnaweza mkafuzu. Mimi napenda sana kushukuru wachezaji wangu. No mashabiki uwanjani, no wapenzi uwanjani, wako wao na baadhi ya viongozi ambao sio wengi sana na benchi la ufundi, lakini wamepambana kadri ya uwezo wao, wamejitoa wachezaji, wameonyesha nini ambacho wanachokitaka. Mwarabu hajaamini macho yake. Ubaya ubwela, ubaya ubwela wameuona leo. Ubaya ubwela wameuona leo, rudia tena. Hii ndio sisi Simba, mipango yetu, nia yetu thabiti ya mwaka huu kuchukua kombe la shirikisho. Hatutaki kuishia nusu finali wala robo finali. Nia tujie finali na ikiwezekana tutube hii ndoo. Mimi najivunia na kikosi changu. Nimeona watu wengi walisema Simba haina wapenzi uwanjani, timu itacheza chini ya kiwango, lakini wachezaji waliliona hilo na wakajua Simba leo wako wapi wapenzi wao. Watu walikuwa wameitika Mwembe Yanga na amani, hata yale magoli yalikuwa wanafungwa na wao wakawa waenda kwenye kamera kushangilia, wanajua kuna watu wafaini wanaoangalia. Acha tu Mwembe Yanga, Tanzania nzima leo inaangalia Simba. Jana walikuwa wenzetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia jana kwenye kikao cha Dodoma alisema mkutano tuishie saa 9 ili wakaione Yanga, lakini Yanga ikatia aibu. Leo waziri mkuu kazungumza tuishie muda fulani tukaangalie Simba, na kweli furaha imeenda kwa wekundu wa Msimbazi, furaha imeenda kwa taifa, furaha imekwenda kwa wapenzi wote na wanachama. Mimi naamini mpenzi wa Simba na mdau wa Simba na machama wa Simba kokote alipo, furaha yake leo imefurahi kufuzu kwa kishindo, si tu kufuzu tu, kwenda kuanzia robo finali away ni jambo zuri, ni jambo jema. Nashukuru benchi la fundi, nashukuru kocha, nashukuru wapenzi wa Simba wote, matawi yote kwa ujumla, na wale wote ambao walikuwa sisi watuambia dua. Hii ndio Simba. Simba ya msimu hii sio Simba ya robo finali. Simba ya msimu hii, Simba ya finali, kwenda kuchukua ndoo na kurudi nyumbani. Lengo na madhumuni, rais wetu, viongozi wetu na wapenzi wafurahi, lazima ndoo ije nyumbani. Hamna ambaye anaweza akamzuia Simba. Hakuna. Hakuna. Nikiongeza Maleki waliopita, Sunani waliopita wale, hakuna. Sababu sisi wote tunawafahamu na wote tumewazoea na wote tunajua mbinu zao nini ambazo zipo. Mtu yeyote ambaye anakutana na Simba aelewe, labda uko kwao, apambane papato apate ushindi mzuri mnono, ili akija Benjamin Mkapa apambane apate hata sare, lakini hilo haliwezekani. Waelewe, sisi tuingie, sisi tusiingie. Mnyama anapambana, mnyama akapata alama 3 kwa kishindo, mnyama kafuzu kwenda hatua ya robo finali kwa kishindo. Mimi napenda kusema furaha yangu, nimefurahi kwa ujumla, familia yangu najua kwa nyumbani imefurahi kwa ujumla, hata ndugu zangu Kisungula pakafurahi kwa ujumla, ili tumefuzu kwenda hatua kubwa zaidi katika msimu huu hapa. Ni jambo jema, ni jambo zuri. Nasema nashukuru sana wachezaji wangu, benchi la fundi, ushikamano wetu, umoja wetu, nguvu zetu zote kwa ujumla. Na yule Francis Magoli, yote yanafanyika, yeye ndo ni mtu ambaye alitaka kinaua, alitaka kina Kagoma, wengi wengi ambao Simba unawaona ni chini ya Magoli. Kwa mimi nasema nimefurahi na napenda kushukuru Mungu. Jipange kwenye hatua ya inakuja ya robo finali tunaanzia away.
Bwana Roger, tumeona mmeshinda kwa kishindo magoli 2 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa bila mashabiki, bila hata kelele zile ambazo tumezoea wanasimba mkizifanya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuanze kuzungumzia mchezo wenyewe. Mchezo leo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa tough, mchezo ulikuwa ushindani. Kwa mujibu wa game nilivyoiangalia, Mwarabu kaja kwa ajili ya kuzuia kupaki basi ili apate sare, aongoze nini kundi, ndio lengo lake. Sio lengo kwenda kupata goli. Muda mwingi tunaona muda mwingi Dakika 15 za mwanzo wako nyuma sana, lakini Simba walifunguka wakatanua uwanja, hawakujali liwalo na liwe. Chezeni wanangu, tocheni ufundi, pambane uwanjani tupate matokeo. Na kweli vijana wakafunguka baada ya kupiga goli moja, Mwarabu naye akataka kufunguka, kumbe ndio kaenda kwendeni kujaribia kabisa, na Simba anaweka chuma cha pili. Kwa hiyo mechi ilikuwa ya ushindani sana. Mechi ilikuwa kila mmoja anahitaji kwenda hatua ya inayofuata kwa kuongoza kundi, lakini tumeonyesha ubaya wa ubwela, tumeonyesha no mashabiki, tumeonyesha wameona, walibaki vichwa vichwa hivi, kama uliona viongozi wao juu pale wameshika hivi, wanalia, hawaamini macho yao. Kwenye kundi hili walikuwa kila game wanashinda nje ndani. Sisi alitupiga kwao pale, tumeona pale kwa ajili ya hali ya hewa na baridi, kila game na wenyewe walijua leo matokeo watapata, lakini hii ndio Simba. Simba ya msimu hii, Simba chini ya Fablo, Simba chini ya kina Kagoma, ya kina Kibdi, ni Simba ya hatari, kina Ua, Simba hatari. Kwa hiyo ni Simba ambayo yenye maamuzi mazito. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa ujumla. Mechi ilikuwa ya ushindani sana. Mwarabu kaja kwa ushindani sana. Mwarabu kaja kwa kuja kujani kuonyesha nini ambacho, lakini alielewa anakutana na timu gani, timu yenye ubora gani, timu yenye mipango gani, timu yenye uzoefu ya mashindano, timu ambayo inajua mbinu fitina. Sisi pale hata wangesema viongozi wasiingie, vibakie viti tu, viti tu, na wao leo walikuwa wanakufa. Hii ndio Simba.
Ah bwana.
Na kwa hivi hata wangesema viongozi wasiingie, ibakie viti tu pale, ndio viangalie ile burudani, wao walikuwa leo wanakufa.
Wewe ubaya ubora ungeendelea leo.
Ubaya ubwela upo mwanzo mwisho. Mwaka huu tumezamilia shehe, hatuna swala la kuishia robo finali wala nusu finali. Tunataka ubingwa uje nyumbani, watu wafurahie uwanja wa airport pale. Pale hapatoshi pale, kuanzia huku Buguruni kwenda kule, watu washike kombe mbele, kiongozi na wapenzi na wafans wakienda Kisungura wote tunawaalika pale airport.
Umemwonaje leo Kibu Dennis Kibu Denga Prosper akiwasha Benjamin Mkapa na kuangamiza Waarabu Constantine kwa kupiga bao la kufungua pazia la kupachika mabao kabla ya Lionel Christian Ateba kuongeza bao la pili?
Nimesema hakuna mtu ambaye anaweza akamzuia Kibdi. Nimesema hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia utamu wa Kibu Dennis. Kibu kila game anaonyesha nini ambacho anacho. Kibu kila game anaamua game za Simba. Kaamua kwa Mwarabu yule mwingine, kapiga goli la kwanza leo, mdogo wake kapiga goli la pili. Kwa kila game Kibu anakuwa yuko fitness, anafunga magoli muhimu. Kwa hiyo mimi ni mchezaji ambaye yuko bora sana katika msimu huu. Ni mchezaji ambaye anapambana sana msimu huu kwenye pitch. Nini ambacho anacho? Mimi nasema tumelamba dume.
Umeamba?
Tumelamba dume. Tuna mtu mzuri, tuna mtu mwenye malengo, tuna mtu mwenye kuamua, na tuna mtu mwenye uwezo mkubwa zaidi. Keep go. Kila game akikosa leo na kufunga kesho. Akikosa leo na kufunga kesho. Kwa hiyo ni mimi najivunia kwa mtu ambaye alifanya mpango Kibu kuja pale miaka ya nyuma. Ni mchezaji mzuri. Kali kila siku inazidi kwenda, thamani yake, ubora wake unaongezeka. Ukitaka kumtoa Kibu pale labda uuze jengo lako la Jangwani.
Ah bwana.
Ukitaka kumtoa Kibu pale labda uuze jengo lako la Jangwani ndio uweze kumtoa Kibu pale. Kibu sasa hivi ana thamani kubwa sana. Kibu sio tena wa 200 wala 300. Kibu ni mkubwa zaidi, kawa bora zaidi, kawa fundi zaidi, kawa mshindani zaidi, ana uwezo mkubwa zaidi. Sijaona mchezaji wote ambao hata game ya jana tungekuwa sisi vijana wenzetu, Kibu alikuwa game jana anaiamua. Game ya jana ya wenzetu watani wameshindwa kuamua game kwenda hatua ya robo finali, lakini sisi pale ile game ya jana ndio sio pale asingekubali. Game ya leo mimi niliwaambia watu Simba anaenda kwenda kuamua matokeo ya leo, na kitu ni kitu ambacho kimewezekana. Hii ndio Simba, ubaya ubwela, timu bora, timu yenye fans. Tumeona kwenye uwanja wa Mwembe Yanga watu wamejazana. Mimi nataka kusema nakwambia tu wapenzi na wadau, tumefurahi na sisi tumefurahi, moyo tumefurahi, tutambe na tulinge, msimu ubingwa unakuja nyumbani.
Roger, nikushukuru sana kwa kuzungumza mbele ya mashabiki wa Simba na watazamaji wengine.
Asante, nataka kuambia wana Simba na wapenzi wa Simba na fans wa Simba, hii ndio Simba na sisi tuiombee timu yetu kwa heri. Inaenda hatua ya robo finali, inaanzia away next week, sio mbali, siku kadhaa tu hapa draw inawekwa, tuenda away. Aje yeyote, aje Zamalek, aje sijui nani, aje yeyote tunamtaka.
Twende hatua ya finali kwa kishindo zaidi.